Kufuatia taarifa iliyotolewa Februari 10, 2026 kutoka Baraza la Sanaa, Sensa na Filamu na Utamaduni ambalo limepewa mamlaka ya kusimamia shughuli zote za sanaa, wasanii na sehemu zote zinazojishughulisha na mziki na sanaa kwa mujibu wa sheria nambari 7 ya mwaka 2015, imetoa taarifa kupitia kitengo cha mawasiliano cha Baraza la Sanaa, Sensa na Filamu kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baraza la Sanaa Zanzibar linawakumbusha wamiliki wa maeneo ya kumbi za starehe na burudani, wapiga muziki, wananchi wote kwa ujumla kwamba shughuli za upigaji wa muziki kwa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani zitasitishwa ili kuweza kuweka utulivu zaidi wa ibada katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambacho kinatarajia kuanza siku za hivi karibuni. Baraza la Sanaa Zanzibar linawasihi wamiliki na waendeshaji wa shughuli za sanaa na burudani kuzingatia taarifa hii inayolenga kustawisha maadili, silka na utamaduni wa Zanzibar. Hata hivyo, Baraza la Sanaa linatoa indhari kwa mtu yoyote au eneo lolote litakalokutwa linakaidi taarifa hii. Baraza kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali hazitasita kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Taarifa hiyo imetolewa na kitengo cha habari na mawasiliano cha Baraza la Sanaa, Sensa na Filamu Zanzibar. Kufuatia taarifa hiyo, ASAM Online TV tumezungumza na baadhi ya wananchi, wameipokeaje taarifa hiyo?
Maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mtu anaujua mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni kawaida ya Wazanzibari mwezi huu kuheshimu sana, na hususan wapiga ngoma nao wanapiga ngoma zao barabarani waache tabia hii, kwa sababu huluka ya Zanzibar tunakotokezea mambo haya yalikuwa hayapo haya, kupita na magari, makelele, zogo, mna misikiti, mna vyuo, mna watu ambao ni wagonjwa. Sasa ninalowaomba sana hawa wanapiga muziki barabarani kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani waache tabia hii ya mwezi wa Ramadhani kabisa, wawache sasa iwe hayapo haya, kwa sababu huko nyuma ilikuwa hayapo. Waendeleze utamaduni wa Zanzibari, waendeleze utamaduni wa Kiswahili, yaani waendeleze Uzanzibari wetu. Nasema kwamba ibada ni jambo muhimu sana, ni sana. Ibada ni lazima, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye alituambia tufanye ibada, sio mtu. Kama Mwenyezi Mungu asema ibada ni abudiwe kwa ibada. Kwa hivyo ibada ziko mbalimbali. Kuna za kusoma, kuna za kusali, kuna za tarawehe, kuna kila ibada zipo. Kwa hiyo tudumishe ibada zetu ili Mwenyezi Mungu na yeye atupe neema zake zaidi na zaidi. Wito wangu serikali ichukue hatua. Hatua ichukue serikali kwa kupiga muziki wa Ramadhani, hususan mwezi wa Ramadhani, hata sikukuu yake. Wa serikali ichukue hatua tena iwe kali ambayo ifundishwe kwa wengine.
Kwanza wanachotakiwa wafahamu, wajue wapo katika wakati gani, kwa sababu kila wakati una matendo yake. Sasa kwa wakati huu wanatakiwa waheshimu mwezi mtukufu. Mwezi mtukufu ni kipindi cha muda ambacho kipo. Kwa hiyo kama ni sehemu wao wanahisi kama ni sehemu zao za kutafutia riziki, wanatakiwa waache kwa muda, halafu watarejea. Kwa hiyo ni jambo la msingi waheshimu kila mtu, kwa sababu hili ni jambo la kiimani, linatokea mara moja kwa mwaka. Kwa wanapaswa kuheshimu. Serikali kwanza, kwa kuwa wao ndo watoa vibali, wao ndo wanatakiwa wawashurutishe wale wote ambao wanakiuka maadili ya wananchi. Wao wanatakiwa wayashurutishe bila kujali kwamba hawa ni kina nani au kumbi fulani, kwa umaarufu wao au heshima yao, wanatakiwa washurutishe. Unajua tatizo, maadili kwanza yanaanzia katika familia. Jambo la kwanza, maadili yanaanzia katika familia. Kwa hiyo serikali inachotakiwa iwashajihishe wananchi kuhusiana na familia zao, namna bora ya kuwalea watoto. Kwa hiyo jamii ikiwa imejengwa vizuri, ndo mnyororo wote utafuata. Rai vijana tunatakiwa tubadilike kutokana na wakati, tuangalie wakati fulani una nini na tunapaswa kufanya nini. Hilo ndo jambo la msingi zaidi. Kwa wazazi waendelee kuwashajihisha watoto wao, familia zao katika maadili yaliyo mema. Unajua dunia sasa ipo katika utandawazi. Sasa na utandawazi unaanzia katika namna ya kuwalea watoto. Tumewaachia sana, tunafika mahala tunaitegemea sana serikali, lakini serikali ina mkono mdogo kuliko maamuzi ya nyumbani. Kwa hiyo nafikiri kama familia zitakuwa zimesimama imara kuwalea vijana, basi mengine mengi madogo madogo yatawezekana.
Asante Mungu, hivi ndivyo jasho langu linavyozaa matunda.
Asha, duka limebadilika sana, limejaa, yani we acha tu. Lakini pesa zote za kumiliki duka lilojaa kama hivi umezitoa wapi?
Kweli Asha, hemu tupe siri ya mafanikio, kwa sababu sisi tunakujua wewe na kilimo, kilimo na wewe, na mavuno yenyewe ndo hivyo hivyo. Hemu tupe siri ya kambi, shoga yangu.
Rafiki zangu, hii ni faida ya kilimo mseto. Miaka 2 mlipoenda mjini, mimi nilianza kulima kilimo mseto.
He, kilimo mseto ndo nini na kinafanyikaje hadi ukafanikiwa hivi, shoga yangu?
Kilimo mseto ni mfumo wa kilimo ambapo mkulima hupanda mazao zaidi ya moja katika shamba moja kwa wakati mmoja au kwa msimu mmoja badala ya kulima zao moja pekee. Mfano, kupanda mahindi na maharage pamoja, kupanda mihogo na kunde, kupanda ndizi na kahawa au mazao ya mboga chini ya migomba.
Kumbe ni hivi, ndio maana unapata mavuno mpaka kujaza duka.
Asha, leo umetufungua macho. Tulikuwa tunategemea kilimo cha mhogo tu, lakini sasa naona umuhimu wa kubadilisha na kuhamia kwenye kilimo mseto.
Ndiyo, wote kwa pamoja tulime kilimo mseto kwa mavuno endelevu, himilivu na yenye tija.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Community Forest Pemba, Community Forest International na TAMWA Zanzibar.